Chief Goodlive pamoja na msanii wake wamekuja kutangaza vita mpya kwenye game la mziki wa Bongo Flava na kusema kauli za kejeli ambazo of course ni kama vile kuwavunjia heshima wasanii ambao wako kwenye A-list. Ni kama vile Chief Goodlive kuna kitu ambacho kimemfanya aweze kujiamini kwa kiasi kikubwa sana na kusema hii kauli ambayo mimi nitaweza kuinukuu hapo mbele ya hii video ili uweze kufahamu kile ambacho ameweza kukisema, and then utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa na maoni nacho ama unadhani pengine Chief atakuwa amepatia au amekosea kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza. Sasa ni kauli fulani hivi ambayo imekaa kimtego, sijui sasa kiundani zaidi intention yake ilikuwa ni ipi, lakini naamini kabisa kwamba kutakuwa kuna nguvu ambayo imeweza kumdrive akaweza kusema kitu kama hicho. So before sijaweza kukwambia hicho ambacho ameweza kukisema Chief Goodlive, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana ambaye ulikuwa bado haujasubscribe, basi wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section tutakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza Chief Goodlive kuhusiana na msanii wake Pipi Jojo. Ukweli ni kwamba tunafahamu kwamba msanii wake ni msanii fulani hivi mpya kabisa kwenye game la Bongo Flava. So sidhani kama kuna muda ambao ameweza kukaa kwenye game unaweza kutosha kumfananisha yeye pamoja na mastaa wengine waliopo kwenye game kwa muda mrefu. Lakini pia ukiangalia kama kuna hit ambayo Pipi Jojo ameweza kuitoa ni moja tu ya Chakacha ambayo ni moja tu hivyo hivyo. So sidhani kama Chief Goodlive amefikiria mbali zaidi kuweza kuongea maneno ya namna ambayo ni kama vile anawavunjia heshima wakubwa ambao tayari wapogi kwenye game kwa muda mrefu, kwa sababu Pipi Jojo hakuwa amefikia viwango vya kuweza kushindanishwa na msanii yoyote hata ambaye ana miaka miwili kwenye game na bado hawajaweza kupata mafanikio makubwa. Ngoma moja haitoshi kuweza kumweka Pipi Jojo katika level za juu za kuweza kuwashindanisha na wasanii kama Zuchu, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Nandy pamoja na wasanii wengine ambao pengine hata washapotea kwenye game, lakini bado Pipi Jojo ni mtoto mdogo sana. Lakini Chief Goodlive bwana ameweza kuja kufunguka na amekuwa ni mtu fulani vya kujiamini sana, tunafahamu hilo. Kwa upande wake nimekuwa ni kitu fulani cha kawaida sana, na siku kadhaa zilizopita tunafahamu pia alifunguka, alirekodi video fupi akiwa na huyu msanii wake, wakawa wanaelekea somewhere, huku akisema kwamba anataka kutengeneza mazingira ya kwamba kila kona liwe linaimbwa jina la msanii wake tu Pipi Jojo, lakini pia awe anashika trending kwenye kila sehemu, awe anaongelewa kila sehemu kwenye mziki, awe namba moja kila sehemu, awe anazungumzwa yeye na vitu kama hivyo. So baada ya hayo yote alisema kwamba nguvu ambazo anazitumia yeye ni kupitia kwenda kuroga na vitu kama hivyo, kitu ambacho kiliwa surprise watu wengi na kujiuliza like how inakuwaje Chief Goodlive anakuja kuropoka vitu kama hivi hadharani. Sasa moja ya kauli ambayo imewaacha watu wengi sana na midomo wazi na kujiuliza kwamba kuna kipi ambacho Chief Goodlive anajiamini nacho kupitia huyu msanii wake ni baada ya kuja kusema kwamba kwa sasa hivi kwa hali halisi iliyopo na katika muziki wetu wa Bongo Flava haoni msanii yoyote East Africa, sio tu Tanzania, yani ni Kenya, Tanzania, Uganda pamoja na nchi zote za East Africa ambaye anaweza kushindana na msanii wake ama anaweza kumtoa msanii wake kwenye midomo ya mashabiki wengi. Na anasema kwamba msanii wake kwa sasa hivi ndio ambaye msanii ambaye anaongoza kuwashusha wasanii wa A-list katika ukubwa wao na yeye kuweza kushikilia pale top. Na anasema sasa hivi kama akitoa ngoma yoyote ya Pipi Jojo basi haiwezi ikawa na views chini ya milioni 2, na anasema kwamba Chakacha imeenda tu kufungua milango, lakini bado kuna makubwa zaidi ambayo anakuja huko mbele. So anasema kwamba hakuna kenge yoyote ambaye anaweza akamshinda msanii wake, yani kenge yote ambayo inafanya mziki East Africa inaweza kumshinda msanii wake. Imagine, ni kauli fulani hivi ya dharau sana waita wasanii wengine kenge, kitu ambacho of course hakija make sense na haki make sense by any means. So kwa upande wako tuambie, umeitafsiri vipi kauli ya Chief Goodlive kwamba hakuna kenge yote ambaye anaweza kumshinda kimziki msanii wake Pipi Jojo? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini mimi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.